Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao ni kipaji, lakini mchezo wa gofu ni mchezo wa kujifunza. Hata yule ambaye hana uwezo anaweza akafika hapa akafundishwa vizuri, na ni technicalities tu ambazo zinatumika kuweza kufahamu namna ya kushika fimbo, namna ya kuinama kidogo, namna ya kupiga mpira. Sio kwamba utakuja tu utaanza kupiga mpira, lazima uweze kufundishwa, uelekezwe vizuri ni namna gani unatakiwa kupiga na ni wakati gani pengine fimbo hipi inapaswa kutumika na wakati gani fimbo hiyo inapaswa kutumika. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni wa kujifunza. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kila Mtanzania anaweza akajifunza gofu. Kwa sababu ni mchezo ambao ukitulia vizuri unahitaji utulivu wa akili ili uweze kujua wakati gani unatumia fimbo gani na wakati gani unapaswa kupiga mpira na utaratibu wa kupiga mpira ule ni upi. Sio kwamba unapiga tu. Kwa hiyo zipo taratibu ambazo ukipata mwalimu mzuri, kama mimi siku ya kwanza leo, lakini nimeona kabisa kwamba nilipoanza mwanzoni ni tofauti na ninapomaliza.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo ameonyesha kwa vitendo kuwa yeye si mwanasiasa tu kuongoza wizara, ni mwanamichezo hasa, na ameonyesha umahiri wake katika kucheza, kwa sababu amejifunza dakika 5 tu na ameelewa vizuri sana, na kiukweli ameonyesha kuwa ana nia thabiti ya kucheza huu mchezo.
Kwa leo siku ya kwanza, Mheshimiwa Waziri kiwango alichokionyesha ni kama mtu ambaye ameshaweza kucheza mwaka mmoja, kwa sababu ameweza kupiga mipira mbali na mipira imeenda sehemu ambayo inastahili kwenda, na zile upande wa kumalizia kuweka mpira kwenye zile hole ameweza zote kupatia vizuri, ambayo kwa mchezaji wa mara ya kwanza ni ngumu sana. Kwa mimi toka nimeanza ualimu katika mchezo huu wa gofu, Mheshimiwa Waziri leo amenishangaza sana.